Moja kwa moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV popote pale ulipo. Ni Januari 10, tunakutana tena ndani ya Mlimani leo asubuhi. Kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti, tuangazie kwa kile ambacho kimejitokeza katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma kwa magazeti ambayo tuko nayo studio kwa siku hii ya leo. Mimi ni Ramadhani Mgwado, twende sambamba. Tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa imeandika kwamba Kariakoo kumekucha, biashara saa 24 kuanza mwisho wa mwezi, wenye nyumba watakiwa kufunga taa kamera. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia TANESCO ya mchefua Biteko, habari hii pia utaipata katika ukurasa wa pili. Lissu Arusha makombora Chadema, habari hii ipo katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kilo milioni 2 dawa za kulevya za kamatwa, Wapakistani 8 kotini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Usalama kuimarishwa mkutano wa nishati, habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Tutazame kurasa za nyuma kwa gazeti hili la Habari Leo, ambapo huku linaangazia masuala mazima ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kwamba Yanga kamili Mauritania. Habari hii inapatikana katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia Simba yapaa kuifuata Bravos, Mwinyi ataka nyota Zanzibar kwenda nje. Habari hii zote zinapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini gazeti lingine ni Nipashe, habari kubwa imeandika kwamba jahazi la Pakistan la naswa na mzigo wa unga kufuru, lina uzoefu wa miaka 28, shehena nyingine yanaswa ufukweni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia mzee Kimiti ahofia Chadema kupasuka. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8. Biteko avunje safu huduma kwa wateja TANESCO. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Kunako kurasa za nyuma ambapo linaangazia masuala mazima ya michezo, Simba SC Yanga zagongana airport, tambo za tawala huko kila mmoja akikiri wana kibarua kizito. Bila shaka ni kuelekea katika michezo ya kimataifa. Lakini Wydad macho yote kwa Mzize na Aziz Ki. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Nipashe, huku Waarabu wanajipanga Salah amrithi Neymar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 21 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti lingine ambalo tuko nalo hapa ndani ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye limeandika kwamba Dr. Biteko atema cheche aishukia vikali TANESCO. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, na habari hii ni habari kubwa kweli kweli kwa sababu kwenye kila gazeti imekuwa ikijirudia. Lakini pia kilo 673.2 za dawa za kulevya za kamatwa bahari ya Hindi. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Siri ya Rais Samia kutembea kifua mbele akijivunia mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 9 pamoja na ukurasa wa 16 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Dr. Nchemba ateta na balozi wa Korea nchini. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia Chalamila, ruksa biashara kufanyika saa 24 mkutano wa kimataifa nishati. Habari hii utaipata kwa undani zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti hili hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini tukitazama katika kurasa za nyuma mwa gazeti hili limeandika kwamba Simba Yanga wapishana angani, waelekea ugenini kusaka alama tatu, watupiana vijembe airport. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini tutazame gazeti lingine ambalo ni Uhuru Vijijini, limeandika kwamba Biteko awasha moto TANESCO. Bila shaka ni mwendelezo wa habari hii katika gazeti hili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia uzembe wa waponza wataalamu 34 wa ugavi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5. Dr. Mwinyi azindua shule ya ghorofa kisiwa cha Kojani. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Wanafunzi wanusurika kuozeshwa kinyemela. Pia habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. RC akemia ufyekaji mahindi ya wananchi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia mkurugenzi NIDA atoa maagizo kwa watumishi. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hili la Uhuru. Tukitazama kurasa za nyuma, gazeti la Uhuru limeandika kwamba TPLB yampongeza Rais Dr. Samia. Ni kivipi? Basi tembelea gazeti hili la Uhuru utapata undani wa taarifa hii. Lakini Zanzibar Heroes Kenya, mechi ya maamuzi leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 23. Bila shaka ni kutokana na kile ambacho kinaendelea kule visiwani Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea hivi sasa. Lakini Simba Yanga mguu sawa kimataifa, habari hii pia utaipata katika ukurasa huu wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Uhuru, huku likiandika Msindo Mapinduzi Cup imetupa funzo. Habari hii pia inapatikana katika kurasa ya nyuma ya gazeti la Uhuru Vijijini. Tukitazama gazeti lingine ambalo ni Mwananchi Tanzania, lenye limeandika kwamba safari ya miaka 10 milima mabonde ya Yakuze twaweza. Habari hii inapatikana kwa ndani katika ukurasa wa 4. Lakini mabasi ya kubeba wanafunzi bado kizungumkuti, ripoti maalum inapatikana katika ukurasa wa 2 na wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Jahazi la naswa na kilo 447 za unga baharini da. Kwa ndani wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Dr. Biteko acharuka TANESCO kikangoni. Habari hii ipo katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Tukitazama gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika kwamba Fadlu kufunga booster, sababu za Mukwala Numa kuachwa, utazipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini Zanzibar Kenya pate chimbika, bila shaka ni Mapinduzi Cup, mchezo ambao utachezwa leo hii, mchezo wa maamuzi kweli kweli. Lakini pia limeendelea kwa kusema kwamba Job tulieni, tunaenda robo fainali. Nigeria amtaja Mzize, waamuzi Simba Yanga ni hawa. Habari hii utaipata katika gazeti hili hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia Ateta tabu ipo pale pale, ni kivipi? Unaweza ukatembelea gazeti hili na ukapata undani wa taarifa hiyo. Lakini pia FA leo ni Aston Villa dhidi ya West Ham United katika dimba la Villa Park majira ya saa 5 kamili usiku. Mtazamaji wa Mlimani TV, kufika hapa tumemaliza kutazama magazeti ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo, lakini kwa haraka haraka tu nikukumbushe baadhi ya magazeti ambayo nilikuwa nayo hapa ndani, na nilikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, bila kusahau gazeti la Mwananchi Tanzania, tulikuwa tuna gazeti la Uhuru, bila shaka pia tulikuwa tuna gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, bila kusahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikushukuru sana, endelea kuifuatilia Mlimani TV. Mimi ni Ramadhani Mgwadu, uwe na wakati mwema.